Yo, mambo vipi mtazamaji, ni hakika yangu utakuwa ni mzima wa afya eh. Mimi naitwa Lil CK. Sasa siku ya leo bwana, since ni Jumatatu fulani hivi, Blue Monday, mtandaoni huko tumeanza na pongezi. By the way, shout out kwa Mwijaku. Hakuna ambaye afahamu sasa hivi kwamba Mwijaku ana jumba la bilioni. So hichi ni kitu ambacho kimetrend sana since last week. Alikuwa anazindua mjengo wake, na by the way ni mjengo mkali. Sisi kama Bongo Plus pia tumepata time ya kwenda kufanya review kwenye nyumba yake. By the way ni nyumba kali, gharama ni kubwa. So kitu ambacho asubuhi ya leo ameweza kuposti kwenye Instagram yake, by the way, akipewa shout out ama akipewa pongezi na moja kati ya watu ambao wamempa pia madili kibao. Tunafahamu Diamond Platnumz amempa dili Mwijaku la kuwa moja kati ya ambassadors wa Wasafi Bet. So ni kitu ambacho ni shavu kubwa pia mtonyo mrefu aliweza kuingiza. So Diamond alikuja kwenye comment section kwenye moja kati ya posti zake Mwijaku akaandika hivi: hongera sana DC, watu wanapaswa kuheshimu na kujifunza toka kwenu, mifumo ya ubunifu chanya katika kutafuta riziki na si kudharau kazi mnayofanya. Mnapambana sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu aendelee kuwafungulia zaidi na zaidi. Hii ilikuwa ni comment ya Diamond Platnumz, na by the way Mwijaku amekuja kuijibu akasema, tatizo moja, hutaki kuoa tajiri, why? But all in all thank you na ubarikiwe kwa kutoa riziki. Haijalishi mtu gani au rafiki gani, umekuwa unique kwa riziki. So hichi ni kitu ambacho kimeandikwa na Mwijaku baada ya kuona comment ya Diamond Platnumz akimpongeza by the way kwa kufanya kazi nzuri ya kujenga nyumba ile ya gharama. By the way amemsifia pia kwa kusema kwamba imekuwa ni kama vile fursa kwa watu wengine. Sasa imekuwa ni kitu fulani cha kitofauti, watu wamekuwa wakidharau kwamba Mwijaku na mtu kama Baba Levo wanaoita machawa, wamekuwa wakiona kama vile watu fulani hivi ambao wapo kwenye migongo ya watu, hawataki kufanya au kujituma kwa upande wao binafsi, lakini still wameonyesha ubunifu na utofauti mkubwa. That's why umeona mpaka leo hii hapa Mwijaku ameweza kufanikiwa kujenga nyumba ambayo watu wengi wenye kazi za maana hawajajenga. Spending bilioni 1 kwenye nyumba, man, that's a lot of money eh. Sasa niambie wewe, una mtazamo gani kuhusiana na hii picha ambayo ameijenga Mwijaku kwa watu ambao wanaitwa machawa? Mimi naitwa Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe, kucomment na kufollow.